Bwana, mchezo umetamatika na Young Africans wanaondoka na alama tatu kutokea pale jijini Mwanza. Kutoka na Mwamba GB 64, gap la point GB linaendelea kuongezeka Mwamba.
Kila mtu ashinde mechi zake, alafu tukutane tarehe ngapi? Tukutane tarehe 8. Umeelewa eh? Kila mtu ashinde mechi zake alafu tukutane tarehe 8. Na mimi nina uhakika kabisa yani Yanga akikutana na timu ambayo haina udhamini wa GSM, shughuli inakuwa pevu.
Lakini hao bwana wale
Mimi kuna rafiki yangu mwana Yanga namuulizaga kila siku. Eh bwana, wewe ni timu gani ambayo haina udhamini wa GSM? Ukiitoa Simba iliyodhulumiwa na Kayoko umeifunga? Jibu hana. Au wewe unaijua hiyo timu nyingine walioifunga zaidi ya KMC? Na KMC maswaiba wao. Umeelewa? Lakini ukija Tabora hana udhamini. Ukija JKT hana udhamini. Katoa sare. Ukija Azam hana udhamini, kamfunga Yanga. Kwa timu mbili zimemfunga Yanga, timu moja imetoa sare. Mwingine alobaki nani? Ameongeze KMC hapo. Umeelewa? Halmashauri kula Bastalimba ndo mbunge. Umeelewa? Lakini timu zilizobakia zote ambazo zina udhamini, Yanga amezifunga, hamna hata timu moja iliyopata hata sare. Lakini timu ambazo hazina udhamini, kwa nini zinaisumbua Yanga? Mimi nauliza hili swali, watu waniambie, kwa nini timu zote ambazo hazina udhamini wa GSM zinaisumbua Yanga? Sababu hata Simba ile mechi Yanga alikuwa anafungwa. Kayoko ndio alosababisha ile mechi kuiharibu, penalti 3 na goli la Kibdeni sile kalikataa. Lakini ile mechi nao Yanga alikuwa anafungwa. Ina maana angefungwa na ile, ina maana Yanga asingeifunga timu yoyote ambayo haina udhamini wa GSM. Kwa sababu wale Prison ni Silent Ocean. Ni hao hao kina GSM. Sasa why? Ndio maana hapa yule mwalimu wao akasema timu yangu haipati ushindani. Kwa nini haipati ushindani? Timu nyingi zilizodhaminiwa zikikutana na Yanga zinacheza game fair. Si umeona Pamba kakaza dakika 20 za kwanza tukajua huu mpira. Baadaye katepeta kachezea chuma kadhaa. Umeelewa? Lakini kikubwa tunaijaribu ligi yetu. Umeelewa? Si kama tunazungumza eti kwa sababu tunataka ubingwa au Simba ni hapana, si ubingwa tutachukua tu msimu huu vyovyote. Umeelewa? Jasho na damu, ubingwa tutachukua kwa jasho na damu, do or die kila mechi. Na hatuna wasiwasi, hiyo pointi moja hiyo. Anazoea 3. Kwa hiyo tutamwacha pointi hizi, pointi 2. Na na uhakika akikutana tena na Azam hawana udhamini, akikutana na nani na Tabora, mechi ya Tabora umeona kilichofanyika, uwanja ushafungiwa ule. Wamepewa si mwezi mmoja si wafanye ukarabati, na mechi ya Yanga tarehe 1 si tarehe 2 mwezi wa 4. Sasa sijui kama mechi itachezwa Tabora au wanatafuta sababu Tabora ahamishe mechi. Lakini uwanja ule tayari ushafungiwa. Ina maana ubovu wa ule uwanja umeonekana baada ya Simba kucheza mechi. Kwa nini usifungiwe kabla ya Simba kucheza? Lakini Simba kamaliza ndio uwanja ukafanya nini? Ukafungiwa. Ina maana Yanga asichezee Tabora. Sasa huu mpira wa ujanja ujanja huu tunaipeleka wapi ligi yetu?
wengine wameharibika mara baada ya mechi yenu Mwamba.
Imenyesha mvua. Sasa hivi jua kali, uwanja unaharibikaje? Uwanja unamwagiwa maji. Kwa umeharibika. Kwa hiyo mechi ya Simba ile ndio umetufuatifua uwanja. Yeah. Ni ujanja ujanja. Yanga hataki kwenda Tabora. Anajua akienda kule kitakachomkuta. Umeelewa? Anajua sasa anataka Tabora atoke pale, si aende wapi, si Mwanza, si wapi Kirumba, wakawafanya wanavyofanya.
Au uletwa
Lakini mpira wa ujanja ujanja huu utawapeleka wapi? Utakuwaje na timu bora kimataifa? Utajuaje kama timu yako ina madhaifu? Umeelewa? Na hili tatizo linatokana na vile vipengele vinne mimi ninapozungumza kila siku. Ili uwe na timu bora, uwe na uongozi bora kwanza. Uongozi bora ni ule ambao uko transparent and accountable. Una good forecast, una good coordination. Ndio unapata utawala bora, ndio utaleta benchi la ufundi bora, utaleta kikosi bora na uwe na mashabiki bora. Mashabiki bora ndio wanajenga uongozi bora. Lakini Yanga hichi kipengele cha mashabiki bora Yanga hawana. Mashabiki wao ni oya oya, wao kushangilia flat. Umeelewa? Hajui ile fly inapatikana vipi. Ile ni pretending joy. Umeelewa? Unashangilia flag, timu inapotea. Na ili tukuta sisi huko misimu ya nyuma huko. Mpaka timu likaja likaporomoka ili. Ndio sasa hivi watu wanatengeneza timu upya. Umeelewa? Wewe usiangalie kushinda, angalia timu yako inapataje matokeo. Swali ninalowauliza wana Yanga, kwa nini timu ambazo Hazina udhamini wa GSM zinaisumbua Yanga. Nishazitaja Azam, Tabora, JKT, Simba. Kwa nini zimeisumbua Yanga? Sawa, Simba kafungwa, lakini goli kafunga mchezaji gani? Na zile penati yule Ramadhani Kayoko kwa nini afungiwe kama hakufanya makosa? Sasa wanatakiwa wajiulize kwa nini hawa watu wanne ambao hawana udhamini wa GSM wameisumbua Yanga. Timu zilizobakia ambazo zina udhamini wa GSM wote wana vinaswaba vinaswaba, ndio Yanga anapata matokeo kirahisi. Na kwa nini mwalimu wenu azungumze? Hebu waitafakuri ile kauli ya mwalimu wao. Why the Young Africans our party game intensity? Alikuwa na maana kubwa sana.
Sio vilabu vyote, ni Young Africans.
Ni Yanga hawapati game intensity. Sasa ujue kukosa game intensity maana kuna mambo mawili. Aidha timu zilizokuwepo zote ni dhaifu, ina maana unashinda kirahisi, au kuna njia mbadala inayotumika katika kuipa timu ya Yanga matokeo. Kwa hiyo kuna mambo hayo. Sasa mwana Yanga anatakiwa ajiulize, je, vilabu vyote ni vibovu? Na kama ni vibovu, kwa nini ufungwe na Azam? Kwa nini ufungwe na Tabora? Kwa nini usuluhu na JKT? Mpaka sasa hivi ushapoteza pointi 8. Kwa nini Yanga mpaka Ramadhani Kayoko aingilie kati ndio upate matokeo? Kama vilabu vyote ni vibovu. Si umeelewa? Na kwa nini mdhamini mmoja adhamini vilabu zaidi ya viwili wakati duniani hakuna vitu kama hivyo? Wanasingizia Azam, mbona kadhamini vilabu vyote 16? Azam hajadhamini, Azam ameingia mkataba na TFF katika kuonyesha nini? Kuonyesha ligi. Na ile ni Azam Media. Ingawa inamiliki timu ya Azam, lakini yeye vilabu vyote 16 hakuchagua. Si umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo tunachohitaji ni uhalisia wa mpira. Yanga akikutana na timu yoyote ya nchi hii ambayo iko kwenye uhalisia wa mpira, waamue wacheze mpira, Yanga anasumbuka kwa nini? Si umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Angalia Mashujaa. Hakuna timu yenye defense ngumu kama ya Mashujaa.
Na waliwasumbua kweli kidogo.
Pamba alipokutana na Simba umeona mziki wake.
Siku yake hatari.
Lakini angalia alipokutana na Yanga.
Lakini waliahidiwa, wamepewa hela bwana, tunakumbuka eh?
Hela ameahidiwa na nani? Sasa ile si pretending tu rafiki yangu.
Kwamba mkifunga Young Africans kiasi cha pesa hiki hapa.
Yaani wewe unamwahidi mtu kitu ambacho unajua hichi hakiwezekani. Eh? Kwa nini wasiwaahidi Pamba anacheza na nani? Na Azam. Sikacheza na Azam kapata sare, waliahidiwa shilingi ngapi? Yanga nani Pamba na Azam bila bila. Yanga na Azam, Yanga kachapika. Sasa uwe na uwezo wa kucheza na Azam alafu ushindwe kucheza na Yanga. Hivi na kuingia akilini. Ukiona timu inaifunga Yanga iko bora, Tabora si wale. Watu wengi walisema oh sijui nini, Tabora si huyo sasa hivi nafasi ya 5 anapapatuana na Singida.
Na Singida Black Stars pale.
Umeelewa? Lakini mpira wa kupretend siku zote tunaiharibu ligi. Ligi yetu namba 4 sasa hivi barani Afrika. Kwa hiyo ili tuwe na ligi bora tunatakiwa tucheze mpira, tuwe na uhalisia wa mechi.
Kwa mwendo huu GB 68 unamuona yeyote wa kumzuia Young Africans?
Tarehe 8 anazuiliwa. Mimi nimekwambia hao watu wanne nilokuambia hao. So wamebakia wawili, JKT kacheza na mechi zote mbili, bado Azam, bado na Tabora na Simba mwenyewe. Ndio atakayokuja kumzuia tena Yanga.
Mechi tatu hizi.
Lakini hao wengine wenzangu na mimi, hao wamepewa udhamini. Ako tayari hata kushuka, lakini Yanga apate matokeo.
Mwamba GB 64 mna mchezo dhidi ya Coastal Union pale jijini Tanga. Lakini pia Musa Kamara Pimpin hajasafiri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mechi yake ya kwanza msimu katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Che Malone Fondoh pia hata atakosekana katika mchezo huu. Huoni inaweza ikawa pengo kubwa ndani ya Simba?
Pale nyuma sina wasiwasi, Karabu Shoma yupo na Abdulrazak Hamza watacheza vizuri. Umeelewa bwana eh? Na hata golikipa Manula yupo. Kuna Ali Salim. Sawa, ni magolikipa wote wazuri, kuna Hussein Abeli. Magolikipa wa Simba wote wazuri.
Kuna wasiwasi?
Sina wasiwasi kabisa.
Una imani ya kwamba mnarejea kwenye nafasi yenu namba 1?
Nafasi tutarejea. Wala usio na wasiwasi. Tutarejea tarehe 8, sisi tunarejea kwenye nafasi yetu. Tarehe 8 tunarejea kwenye nafasi yetu.
Unawapa asilimia ngapi mashabiki wa Simba GB 64?
Nawapa 85% kwamba tarehe 8 tunarejea kwenye nafasi yetu. Yaani wanywe mtoli nyama watazikuta chini. Ubingwa mwaka huu wa kwetu, hata wafanye nini. Sina wasiwasi kabisa.
Zungumza na mashabiki wa Simba waliopo Costa, waliopo jijini Tanga.
Wajitokeze kwa wingi, wanunue tiketi, waujaze uwanja. Sawa, twende tukaisupport timu.
Lakini wasiwe na wasiwasi kabisa, timu iko salama, iko kwenye mikono salama ya uongozi bora sawa wa mpira wa Afrika, sio Tanzania, mpira wa Afrika. Uongozi wa Simba ni bora kwenye mpira wa Afrika. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na uongozi wao.
Hivi sasa tumalize na ile hapa. Ikangalombo mechi yake ya kwanza leo anatoa assist, klabu ya wekundu ya Young Africans inapata ushindi. Mchezaji hatari GB Stina.
Wakongo hawana asili ya kufeli Tanzania wakija. Wanajifelisha wenyewe tu baadaye. Ni mchezaji mzuri, insachi na kutoa assist, mechi na Pamba sio mbaya somehow, tumwangalie mwendelezo wake.
Unamwona atafanya makubwa ndani ya nchi ya Tanzania akiwa na klabu ya Young Africans?
Sasa itategemea na wao wenyewe. Itategemea na wao wenyewe the way atakavyokuwa anapata nini, anapata nafasi. Kwa sababu sio amemchukua Chama alikuwa bora, sasa hivi sio Chama washampoteza, washamharibu. Kwa hiyo itategemea.
Alikuwa hana mechi fitness, mechi za kwanza hajaonekana tangu amesajiliwa na Young Africans. Kwa mechi hii unamwona anaelekea wapi akiongeza juhudi zaidi ya mechi hii ya leo, performance yake ambayo umeiona?
Akiongeza juhudi ni mchezaji mzuri. Ana spidi, ana uwezo wa kupiga, yuko vizuri in search. Kama atakuwa anapata mechi za mara kwa mara, mimi nadhani atawasaidia. Yuko vizuri, atawasaidia.
Atawasaidia.
Na hivi kwa sababu wenzetu mechi zao sio nzito, ni za kawaida, kupata kipimo halisi cha mchezaji inakuwa ngumu. Kipimo halisi njoo ucheze Simba huko. Huko ndo utapata game intense, utajulikana kama wewe mbovu au mzima. Lakini kuanzia unaona kama Kadube kale kanafunga magoli ndani ya sita. Dube ninayemjua mimi alikuwa anafunga magoli mpaka mita 40. Lakini tangu aje Yanga kashafunga goli mita 30 au 20. Magoli yake yote ndani ya box anagusa goli.
Nikushukuru sana bwana.
Asante sana.